Vodacom, kazi ni kwako.
Cha kwanza nashukuru Mungu tumejiandaa vizuri, lakini tu tumekuwa na majeruhi moja wawili ya Kazimoto ambao wamepata majeruhi kwa timu ya taifa na Majwega ambao wana malaria, lakini tutawaombea warudi vizuri, lakini kujiandaa ambao wao wamebaki hapa tumejiandaa vizuri sana.
Na mfumo gani ambao labda leo unataraji? Maanake kwa kiasi fulani umekuwa ukibadilisha mifumo kulingana na hali ya timu unayokutana nayo.
Yeah, this is FA. We have come with the attacking formation football and to kill the game very fast, kuiua mapema sana, kwa sababu FA hakuna mambo ya kulalalala, mpira inapita nje unalala, ya hamna hiyo. Lazima leo tumekuja na formation ambao attacking game, na mnaona ile siku ile mechi ya Yanga na Waarabu, umeona wamekuja na formation yao ya kuzuia, lakini walikuwa wanataka goli moja wakapata wakazi. Na hii FA sasa sisi tunataka kitu tunataka hapa ni mechi ya ku attack, attacking football. Yes.
Ziana mpaka sasa hivi.
Jaza sasa anapeleka, anacheza mpira huku, lakini goalkeeper Fikirini Bakari hatari, peleka mpira huku, lakini poteza nafasi ile Simba.
Ni nafasi nzuri sana walipata Simba kwa sababu hakukuwa na goalkeeper,
Bado anacheza mpira unarejeshwa,
na alikata tamaa kidogo ajibu, alidhani labda ule mpira unakwenda kutoka, alipokuja kushtuka akagundua bado akauwai, lakini akawa sasa amekwisha kuchelewa.
na hii ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Alitoka goalkeeper Fikirini Bakari, hesabu zake hazikuwa madhubuti katika lango la timu ya Simba. Peleka tena, goal!
Ni faulu nzuri sana ambayo imepigwa na golikipa hakutegemea kama ingepigwa vile ambavyo imepigwa, na moja kwa moja anapishana na mpira akiwa anataka kwenda kwenye engo ya kulia, mpira unapishana naye unaenda upande wa kushoto.
Naam, Coastal Union wako mbele kwa bao la kwanza ya mpira wa adhabu, mpira wa adhabu uliopigwa na Yusuf Sabo, ya ukimshinda mlinda mlango Vincent Akban wa timu ya Simba, na aliluka kwa ushahidi tu, na bila shaka pale ambapo ulipowekwa mpira na yeye akapanga ukuta, ndipo mpira ulipopita pale.
Ni ukuta kuweza kuupanga madhubuti, kwa sababu ameweka ukuta upande ambao alitegemea wangezuia, yeye akaja katikati ili kwamba ukija upande wa pili acheze, lakini mpira ukapigwa kule kule ambapo
Peleka na jaza tena kule, anagonga tena kule, offside,
akati mpira unarudi tayari alikuwa kwenye eneo la kuotea, alikuwa kwenye eneo la kuotea tayari, na line tu kule alikuwa tayari amekwisha kumuona.
offside. Abdalla Rashid kutoka Kisarawe mkoani Pwani ametafsiri moja kati ya vile vipengele vitatu vilivyopo katika sheria namba 11 kati ya sheria 17 za mchezo wa soka.
Ilivyopigwa tu moja kwa moja, Hassan Kesi alikuwa tayari kwenye eneo la kuotea. Kwa hiyo hata kama mpira ulivyokuwa unarudi baada ya kugonga mwamba, mwamuzi
Angalia tena. Haya, mpira ni mapumziko ya Alex Mahagi, mwamuzi wa mchezo huu leo kutoka Mwanza, anasema mpira ni mapumziko, na Yusuf Sabo huyo mfungaji wa bao la kuongoza la Coastal Union.
ni giant ni kubwa kuliko wewe, unaambia hizi dakika 15 tuwazuie tu kwanza.
Kesi Ramadhani jaza mpira kule, gonga tena, bado anacheza, anapoteza nafasi ile Simba. Ya nafasi muhimu kabisa. Hassan Kesi Ramadhan, Dan Lianga. Kesi alijaribu kuingia vizuri,
Akatoa majalo nzuri kabisa. Daniel Yanga hakuwa katika eneo zuri sana la kuupiga, kwa sababu ulikuwa kama tayari unamuacha hivi, alikuwa anazidi kwenda mbele, lakini bado alikuwa yuko vizuri. Na watatu walikuwa na Ndemla, walikuwa na Mkude pamoja na Majavi.
peleka cheza mpira kule, bado anapotea. Goal!
Ni goli zuri sana ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa muda mrefu na mashabiki wa Simba. Ni kama alikuwa amekaa tu magoli yake, au sema amekalia goli kule nje, lakini ameingia tu goli lake la tano sasa, maana kila mechi amekuwa akifunga magoli mawili mawili kwenye michuano hii. Hili ni la kwanza kwa mechi hii, lakini ni goli lake la tano kwenye michuano hii.
Ya, wanasema haya, aligonga kichwa kizuri, ilikuwa ni kazi nzuri ya Ibrahim Mwajib.
Na msema mapema tu kwamba kuna kitu kinakosekana pale mbele, ni umaliziaji tu, mtu wa kumalizia haswa alikuwa amekosekana, finisher haswa.
Amefanya mabadiliko tu mapema, dakika 5 tu za mwanzo tangu aingie, anaandika goli hilo la kusawazisha kwa Simba na la 5 kwa yeye la kwake binafsi.
Wenyewe Waswahili wanasema liali huwa haifanani sana na ile ya pili. Wale watu wa Mombasa. Kuja mpira sasa, anajaribu kucheza tena Coastal Union. Pandisha kule, jaza tena mpira kule.
Ilikuwa jaribio zuri sana kwa sababu tayari golikipa alikuwa ameshasogea mbele. Mara nyingi kipa akisogea mbele asikosa tu na ncha ya vidole, basi mambo yanakuwa mengine. Lakini akauona na Shiboli aliutenga vizuri sana.
Alicheza vizuri goalkeeper Vincent Akpan.
Urefu wake umemsaidia pia.
Haya. Right, jaribu kwenda sasa Shiboli. Shiboli. Haya.
Ilikuwa imeonekana dhahiri kabisa.
Penalty. Coastal Union wanapata penalty
Ilikuwa imeonekana dhahiri kabisa kwamba Shiboli anakwenda kufunga na yule beki alikuwa ndio beki wa mwisho.
na kadi nyekundu ya
Ndio ilikuwa ni beki wa mwisho, ilikuwa hakuna namna yoyote kwa sababu yeye ndo alikuwa mchezaji wa mwisho kabisa. Kwa hiyo madhambi yale yalikuwa ni ya penalty kabisa ya wazi, lakini pia ilikuwa ni red card. Sasa ilikuwa ni busara ya mwamuzi atoe penalty peke yake au atoe pamoja na kadi kwa Novat.
Ali Ahmed Shiboli aliingia ndani ya 18 akatumia vizuri kabisa utulivu akiwa ndani ya eneo la hatari, na hii ni faida ya kuwa na mchezaji mwenye uzoefu kama Ali Ahmed Shiboli ambaye Takban Sabo peleka gol. Haya, mpira umekwisha. Simba wanaaga rasmi michuano ya FA na wanapoteza angalau sehemu ya kwanza ya matumaini ya kuiwakilisha nchi ya Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho. Na
Zote mbili, naanza na nahodha wa timu ya Simba Jonas Mkude. Jonas, mmepoteza matokeo leo, labda unazungumzaje mchezo?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza mchezo salama. Kilichokuwepo kwamba kila timu imejiandaa, zetu tumejiandaa, sisi tumejiandaa. Na mchezo wa mpira ni mchezo wa kufungwa, kushinda au kudraw. Kilichokuwepo bahati imekuwa kwa wao wenzetu kumeweza kupata ushindi.
Lakini mmeonekana kipindi cha kwanza na kipindi cha pili mkipoteza nafasi nyingi. Labda nini sababu?
Hicho ni kweli kimetokea, lakini ndio swala la mpira, huwezi kumlaumu mtu. Kwa hiyo ina maana masteka atakapokosa nafasi sisi tukubali kufungwa? Hapana, ni swala la mpira imetokea. Unapata nafasi umeshindwa kuzitumia, wenzetu wamepata nafasi wamezitumia.
Shukrani.
Asante.
Pia.